Bwana, habari yako?
Ah, safi kabisa. Habari za wewe?
Salama. Kwa majina kwanza kabisa unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Ayubu Yunus, ila jina maarufu X Zingo.
Ex Zingo ni shabiki wa timu gani katika soka la Tanzania?
Mimi bwana ni shabiki wa Simba. Mimi ni shabiki wa Simba.
Bwana Ayubu, unaonekana una furaha ila hali timu yako imetolewa. Vipi?
Ah, mimi furaha yangu yani kwamba kwanza watani wangu yani kwamba lile goli lingekubaliwa yani nisingekaa kwa amani, ila tumerudi wote kwa furaha freshi, tumewakaribisha safi, ila nimewaonea huruma kwa kweli.
Kwa upande wako sasa, wanasema ukweli mweka mtu huru. Lile goli ukiliangalia ni imo ama?
Lile goli tuweke ushabiki pembeni, yani lile goli asilimia zote, yani pale kama tungechukulia mfano angekuwa wanacheza labda Al Ahly, alafu labda Al Ahly wanacheza na Yanga, alafu ndo kimepigwa chuma kama kile kwenda kwa Yanga, lile goli au Mamelodi wangepiga chuma kama kile kwenda kwa Yanga, lile goli. Ila kwa vile Yanga wamepiga kile chuma wamekataliwa, wapenyeze mpunga.
Unafikiri kuna kitu chochote, kuna namna yote ambayo wachezaji wa Yanga ilibidi wafanye mara baada ya refali kugoma kwenda kuangalia?
Kama ningekuwa mimi pale ndo ningekuwa yani mimi ndo Mwamnyeto au labda ningekuwa Aziz Ki vile, yani ule mpira tungeweka kati, tungemlazimisha bwana refa twende mpaka kwenye VAR, kwa sababu refa akaogopa kwenda kuangalia VAR.
Ndio sema wewe ndo Mwamnyeto sasa. Baka, okay, au Aziz Ki, yeah.
VAR tulionyeshwa sisi yale marudio ya kawaida ilionyeshwa live, tumeona kabisa mpira umedunda ndani ya chaki, yani kwamba hadi ile kijani imeonekana chaki kijani, alafu mpira umedunda. Lakini ilivyokuja ile VAR kama ikaeditiwa editiwa pale nini kidogo, vitu vimefichwa fichwa pale, alafu wao wakaendelea kucheza mpira pale, ilitakiwa wagome. Hata Waarabu wenyewe sehemu kama zile wanagoma, bwana, hapa haiwezekani, kama mpira kama vipi uishie hapo, lakini lile ni goli. Hapo ndo nawaonea huruma ndugu zangu, kwa kusema ukweli, ila nimefurahi kwa sababu tumerudi Nimefurahi ila nimewaonea huruma.
Unaonea huruma lakini umefurahi kweli.
Ila nimefurahi kwa mbali.
Haya sasa, mara baada ya kushuhudia michezo miwili wananchi Yanga ambayo alicheza hapa kwa Mkapa, lakini pia mchezo wa marudiano kule South Africa, pengine matokeo haya ambayo Yanga wamepata uliyategemea au kuna lolote ulitegemea kubwa zaidi litawakuta watani?
Yaani kwa kusema ukweli, watu wengi tulijua hawa Mamelodi wataenda kuwafundisha adabu Yanga huko wanapokwenda, ila mwisho wa siku wao ndo kijasho chembamba kimewatoka.
Ila mwisho wa siku.
Unajua wamekimbizwa na ule ukuta waliouweka pale, ule ukuta bwana, tukija kukutana nao sijui itakuwaje, ila hawatuwezi. Ila tukikutana sisi pale tunapenya pale.
Kwa namna gani sasa wakati timu yenu mashabiki mnasema forward bado butu?
Yani ujue nini? Mpira bwana unadunda. Sasa hujui siku hiyo utadundia upande gani. Sawa bwana. Waga tu tunapigaga kelele sisi hamtuwezi hamtuwezi, lakini ukiangalia ule mpira ule Yanga sasa hivi kidogo wako vizuri kidogo. Sasa sio ajisifu kwamba wako vizuri, yani kidogo nimesema.
Kile sio sana.
Sio sana, bado hawajafika level zetu sisi. Ila wakijitahidi kwa vile, safi. Tutafika mbali na maana hata msimu ujao na sisi tunaweza tukasema tunaingiza hata timu 10. Si tumeingiza 2 msimu huu hapa au ligi ya mabingwa. Sasa msimu ujao tunaingiza 10. Tunataka Azam waingie, tunataka EF waingie. Nyumbani pale nao tuingie. Nyumbani yani nikisemea Mashujaa.
Okay. Kigoma.
Kigoma waingie.
Mtaliweza shughuli la ligi ya mabingwa?
Si unaonaga tunakaga kwenye goli tunawekaga kama vidude vile. Kwa hiyo tutaweza tu.
Kwa namna yote.
Kinamna yoyote.
Kwa namna ambavyo turudi sasa kwenye timu yako, kwa namna ambavyo Simba imecheza kwenye michuano hii tangu imeanza, unafikiri kuna namna yoyote kikosi kimeimprove ukilinganisha na miaka ya nyuma?
Kwa kusema ukweli tumeimprove, ila pale katikati kwenye umaliziaji pale kidogo kuna zile sintofahamu. Ujue kama Ntibanzokiza alijigonga gonga pale, yani kidogo sana, yani kidogo sana. Na sisi yani kwamba tumecheza mpira bila kujiamini. Ilitakiwa tujiamini yani. Yani kwamba tunacheza kama yani unajua ile kucheza kwa kujiamini kwamba huyu mimi aniwezi, hata kama akiniweza basi level zetu ziko sawa. Sisi bado tunaiogopa ile ligi ya kimataifa ile, bado tuna kauoga fulani wa kibongo bongo ule. Yani bado kidogo, ila mimi naamini msimu ujao hatutaishia hapa.
Tutafika mbali zaidi.
Ukapewa sasa nafasi uchague baadhi ya wachezaji kutoka kwa mtani. Mchezaji gani ambaye umemuona pale akija Simba mambo yatakuwa mazuri?
Watanipiga ujue. Watanipiga.
Kwa nini?
Tutamchukua Azizi. Aziz Ki yule tutambeba. Ukija pale bwana watanisema bwana.
Nani? Mr. Bridge?
Pacome.
Au uone nafasi yake?
Sasa huku sisi tutamtoa nani? Pacome bwana. Mimi namuonaga kama anabahatisha hivi.
Hauna imani naye sana.
Sina imani naye sana.
Ila Azizi
Azizi yule pale 100% jamaa anajituma sana. Yuko vizuri.
Kikosi kizima Azizi tu tunamchomoa.
Azizi tu.
Juzi tuliona semaji akiwa na mshambuliaji wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele. Vipi, kuna taarifa zote ambazo unazifahamu Mayele anaweza akatoa Msimbazi?
Zile mbwembwe tu.
Na pengine uhitaji wa Mayele upo kwa timu yenu. Ikatokea sasa viongozi wakaamua kumsajili.
Kwa mimi hapa kwa ushauri wangu tusimchukue kwa sababu Mayele ana upenzi na Yanga. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ule hatufai.
Mayele hafai vipi na kati anatajwa ni mmoja kati ya striker hatari sana kwa sasa?
Miaka yake ishapita. Tuangalie vizazi vipya. Yaani kiufupi Mayele hata alivyokuwa Yanga mimi nilikuwa simshabiki. Kiufupi tu niseme tu ukweli.
Kwa hiyo ikiwa Mayele pamoja na Jobe unaondokana nani? Abaki mmoja uza mmoja.
Mbona unanipa maswali ya kunitega sana?
Jobe na Mayele, Fiston Kalala. Wewe ndo kocha sasa, mwanzishe mmoja, mweke sabu benchi mmoja.
Nitamweka Mayele.
Nitamweka Mayele. Okay. Simba jana mlipoteza magoli 2-0 dhidi ya shida hasa ilikuwa ni katika eneo gani?
Yaani pale kama nilivyosema awali, kujiamini. Tumepoteza ile kujiamini. Ila mpira tumecheza vizuri, tumemiliki mpira vizuri. Umaliziaji tu pale mbele bwana Chama kidogo, yani kujiamini tu, kujiamini.
Simba mmekuwa na kasumba ambayo sasa hivi inaonekana kama kukithiri. Mara baada tu ya kutolewa hatua za robo finali, makocha huwa mnawapa mkono wa kwaheri, mkono wa bye bye, mkono wa thank you. Unafikiri ni muda sahihi wa Mwalimu Benchikha kupewa mkono wa kwaheri?
Ndugu yangu. Yaani bwana, matokeo ndio huwaga yanaamua, lakini kwa sasa hivi inabidi tujifunze kitu, tusizungumzie tu makocha. Mimi nafikiri labda tungebomoa mpaka uongozi wote. Uongozi nao tungesema hebu tujaribu kufanya na uongozi nao ule, tufanye bye bye, tuone tutengeneze kitu kipya. Kwa sababu wachezaji wanajituma. Kocha anajituma. Unaona zile jinsi mpira ulivyokuwa unachezeka. Mpira tumeumiliki sisi kwa asilimia kubwa sana. Kushinda Al Ahly. Ila matokeo ndio hivyo ametupiga mkono. Kwa hiyo sio kocha, sio kosa la kocha. Ni wachezaji tu tuwape motisha. Sasa viongozi wetu mara nyingi mimi nahisi wanawavunja motisha wachezaji. Yani kwamba kuna kitu kipo sio kwenye wachezaji, sio kocha. Kuna kitu kipo kwenye tuseme benchi la ufundi kule ndani kule, tuangalie kule. Wasinielewe vibaya. Yaani nazungumzia ile kiuhalisia, yani wasinielewe vibaya. Ile kiuhalisia yani kwamba benchi la ufundi nalo tujaribu kule kuparekebisha, kuweka sawa. Kwa sababu unaona wenzetu Yanga mpaka hapo walipofikia. Yaani ile goli lingekubalika, ina maana wangepita nusu fainali. Sisi tungeweka wapi sura zetu? Unaona? Ni hatari. Na mpaka wanafikia pale kuanzia yani benchi la ufundi liko vizuri mpaka kwa kipa. Yani ina maana hapo wale benchi la ufundi, viongozi, makocha, nini nini, mpaka unafikia hatua mwisho kwa kipa namba 1. Wako vizuri.
Ila kwa
upande wetu kule kwenye benchi kule kidogo kuna maloloso maloloso.
Kwa hiyo benchi pale kama unapewa nafasi ya ushauri anabaki benchi kata pekee yake. Wale ubaki wote wanatafuta ustaarabu mwingine.
Ndugu yangu una maswali ya matego sana. Yaani una maswali ya kugombanisha watu. Au sio? Jamaa ana maswali ya kugombanisha watu huyu.
Bwana, kwa kumalizia sasa, mnyama mnarudi kushiriki tena michuano mingine, NBC Premier League, lakini pia michuano ya kombe la Azam Federation Cup.
Neno lako kwa timu ambazo sasa hivi mnakwenda kukutana nazo ni lipi?
Si wameona tulivyomfanya Al Ahly? Al Ahly kaenda kuweka kontena nyuma. Sasa na wao wajifunze. Kama watatuwekea kontena, maana yake hasira zetu tunakuja kumalizia nyumbani. Sawa bwana. Yule tumepiga tunavyoweza, lakini ndio hivyo, mpira unadunda bwana, mpira unadunda sehemu zote, lakini nyumbani bwana hapa wajiangalie. Maana yake hasira zetu tunakuja kumalizia huku. Watani tutakutana nao. Kwa na wenyewe wajiangalie. Wakishakuja hapa ndo tutajua nani bingwa. Kule si tumetoka wote. Kwa hiyo tukirudi nyumbani ataonekana nani bingwa. Siku zote Simba bingwa. Ukisema Yanga bingwa yani kama vile haileti. Ila ukisema Simba bingwa yani inakuja kabisa, yani neno zito, Simba bingwa.
Na Yanga
bingwa wa usindikizaji.
Bwana, kushukuru sana.
Asante sana.